Kama upo okay kujitambulisha jina lako unaweza ukajitambulisha. Kama huwezi kujitambulisha, tutembee na jina la jana. Chochote kile utakachoamua wewe, jitambulishe, uko wapi, then tuingie kwenye story yetu.
Kwa mpaka sasa watu wote wanajua ni nani, labda wachache tu.
Ndio,
Mi naitwa Zakia, nipo Edmonton,
ndio, ndio,
ya hapa ndo napoishi.
Ndio. Na Zakia, umekuwa kwa Edmonton kwa muda mrefu tu.
Ya nipo miaka mingi.
Okay. Zakia bwana, kuna ishu ambayo imetokea ambayo inakuhusu wewe na watu wengi wangependa kujua mkasa wa issue wa hili tukio ni nini, what really happened. Tuanzie hapo mwanzo, alafu tuendelee na hii story mdogo mdogo mpaka watu waielewe na watu wenyewe watajua, ama watu wenyewe watatoa pia comment zao na maoni yao. Why do people do these kinds of things, na kwa nini kitu kama hichi kimetokea, na tunataka tukemee tabia kama hizo especially hapa Canada kuto kuendelea kutokea tena. Karibu Zakia.
Asante. Sasa Eli,
Ndio,
tuanze na stori kama jana ama tunaendelea?
ndio, hatuanze kama jana.
Sawa sawa. Sasa kama nilivyosema, huyu mamangu akichora hina nyumbani. Kwa hiyo tukapigiwa simu na anti mwingine ambaye ni rafiki ya mamangu. Akasema, jamani, mwenzetu anaozesha, anatafuta mchora hina. Kwa hiyo akaelekezwa kwetu, akaja. Alivyokuja pale nyumbani, tukamkaribisha vizuri Mtanzania mwenzetu, na tukaona ana jambo lake ili kwa hiyo tusaidiane naye.
Ndio.
Akachorewa hina mwanaye na wengine alokuwa amekuja nao. Sasa baada ya pale akatualika harusi, tukawa ndo kama tumejuana tena. Kwa mamangu akajitahidi sana ni kwenye kuhakikisha hili jambo limeenda. Kwa hiyo wakawa tena wamekuwa ni marafiki yeye na mamangu, kwa sababu umri wao yani wanapishana kidogo tu.
Okay.
Wakawa tena yani wamekuwa ni marafiki. Kwa harusi nyingine ikafanyika Vancouver, ambayo ilibidi tusafiri, tukagharamika.
Ndio.
Nikaenda mimi, mama na watoto na marafiki zangu wengine wa hapa, ambaye tulikuwa tena huyu mwanamke tumeshamuingiza kwenye group yetu. Tumemchukua sasa huyu wa kwetu. Kwa hiyo tukaenda tukafanya shughuli kule, tukamaliza na kurudi.
Okay.
Baada ya kurudi tena tumeshakuwa na ule kama undugu fulani.
Ndio.
Kwao kila jambo kila mara tunaonana, ila akija nyumbani kwangu hakikisha amekuja na chakula.
Yaani chakula anakipikia kwake anakuletea.
Anapika kitu anakuja nacho nyumbani.
Wewe kwako ulikuwa una jiko?
Jiko ninalo, lakini anakuja sengine atakuja na vitu hivi kapika kaja nacho. Na japo sisi nyumbani kwetu mashallah, mamangu ni mtu wa kulala jikoni, yaani yeye kupika saa zote.
Ndio.
Basi akawa huyo mtu akija anasema yaani anafanya kama kuonyesha ni mapenzi vile, yani katuhangaikia, yani hajaja mkono mtupu ama nini.
Ni vyakula gani ambavyo alikuwa anapika mara nyingi akivileta kwako?
Mara nyingi akija kwangu atakuja sengine hata na bajia.
Na akileta hizo bajia unakula wewe tu ama na yeye anakula pia?
Yeye hali anakuwa akatuletea sisi.
Okay.
Kwa sisi tutakula pale, zinawekwa mezani, watoto wote tutakula. Sasa baada ya ikawa kwa mfano tu hiyo siku kwanza anachora hina, kuna vitu nilisahau. Nikawa namwona mama ananiangalia, mume wangu alikuwa amekuja. Mimi yani tunafanyia chini kwenye basement. Kwa hiyo mume wangu alivyokuja akaniambia, mumeo huyo kaja, nenda juu, nenda ni huko juu, kama tuende chumbani. Nikasema we anti, mbona mwendo kasi?
Yaani ndio kwanza mmejuana alafu kila kitu anataka anza kujifanyia yeye ndio mjuaji pale ndani.
Yeah, sasa wewe vipi unaniambia muda kama huu jioni na wageni nyumbani kwangu, mimi niende chumbani na mume wangu? Wewe yani sikuwa namuelewa.
Akimaanisha nini yani kwa mfano?
Ya anti, mbona ana adabu? Yani roho yangu tu inapiga.
Ndio.
Sema anti, kuna vitu kimoja kimoja nikawa sasa naanza naviona haviko sawa, lakini sasa simjui vizuri, huwezi kumjaji haraka haraka.
Ndio.
Baada ya hapo tena, yani tumekuwa sasa tuseme, yani tunaenda tukishikana, lakini na huku kwangu matatizo yamezidi, yanazidi kila alivyokuwa karibu na sisi yamezidi. Mara Gari
Yaani ya matatizo yamezidi kati yako wewe na mume wako
mimi na mume wangu. Alafu sasa gari yake gari yake alipaki nje kwangu, ambaye sehemu hairuhusiwi kupaki.
kwa sababu ya ule ukaribu ule.
Kwa wale watu wakaja wakaichukua tow truck. Yaani wakaitoa, walivyoitoa ile gari, eti mume wangu ndo aende akamsaidia haraka haraka, imetakiwa sijui na kulipa shilingi ngapi. Mume wangu kashajitolea. Mimi hivi vitu nikawa sivioni, naona kama amemsaidia tu yule mama mtu mzima nini, lakini baadaye sasa naweka kimoja kimoja.
Ndio.
Ikaja tena kuna siku
Mume wako alimsaidia akalipia kila kitu ama alimsaidia tu huyo dada huyo mama akaitoa hiyo gari? Ama
yani nahisi hata ishu ya gari ilikuwa ni uongo, ilikuwa ni namna ya wao kutoka. Hiyo unanielewa? Ya gari iko sehemu fulani imechukuliwa sijui ni masa, mimi sijatoka nje kuangalia, sababu nina ugeni nyumbani kwangu na nilikuwa nawaandalia chai.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo wakatoka hivyo. Sasa kuna tukafanya shughuli kwanza birthday yangu mimi na mamangu, maana tumezaliwa mwezi mmoja, tumpishana siku 3.
Ndio.
Tulivyofanya shughuli ni ukumbini.
Ndio.
Akasema "Ah, na binti yangu tumuingize kwenye hii shughuli." Sasa kwenye ile shughuli tumegharamikia mimi na mamangu mwanzo mwisho. Yeye akasema mimi nitachangia kidogo, sijui akaweka kama 200 bwana.
Ndio.
Tumefika playlist yani mziki tuliompa DJ, kaenda akamwambia DJ usipige mziki yao, kapeleka vya kwake. Shughuli kaigeuza imekuwa ya binti yake, yani sisi tunatajwa mwisho wakati shughuli ya kwetu. Rafiki zangu rafiki zangu wakaanza kuniambia huyu mama si mzuri.
Kisa mia mbili. Pale pale ukaanza kumuona.
Huyu pale pale, lakini bado huvielewi, sijui alikuwa anatupuliza nini, huvielewi kabisa. Huyu mama sio mzuri Zakia, watu wanaanza kunipa onyo. Sasa kwenye hiyo birthday yangu mume wangu alikuwa na huyo ex alikuwa na gari nyeupe, nikaja nikaambiwa huyu mama anaitwa Halima. Nikaambiwa Halima yuko kwenye gari ya mume wako, wanafanyia ndani ya gari, nje ya ukumbi.
Wacha.
Ndo nakwambia.
Ala.
Na hiyo skendo yake ya kufanyia kwenye magari ni ya pili, ingine ni nje ya harusi na kijana mwingine ambaye simjui ni nani,
Ana sana. Huyo mama anaitwa Halima.
anaitwa Halima Jedi.
Halima Jedi. Kwa umri unamkadiria kuwa na umri wa miaka mingapi?
50 na huyo.
50 na. Lakini upwiru 95%.
Yaani nikikwambia kitu akilali bila hiyo ishu, akilali na akiropoka mwenyewe, akikaa mbele, mi siwezi kulala bila hiyo ishu. Sasa nasema mbona mtu mzima ovyo
Lazima awe. Na hivyo anakuwa anaongea mbele za watu.
anaongea anaropokwa. Kwenye harusi tunaenda, ananiambia nimekunywa sana, kwani naonekana nimekunywa? Naambia anti. Yaani mimi namshangaa, mara kanipotea tumuone na tumeenda harusi pamoja, mara anakuja kusikia anaonekana anafanya nje kwenye magari huko.
Sasa hiyo siku wewe unakuja kuambiwa yuko nje anafanya kwenye gari, alikuwa na mumeo, ex wako ama alikuwa na nani?
Watu walivyo describe gari na ex wangu.
Na ex wako alikuwa na ujasiri gani mpaka kuja hapo nje?
Yaani kwa kweli hivyo vitu nakuja kuambia ninabaki kama mwenyewe nashangaa. Lakini sasa mimi na ex wangu ndani kulikuwa ni moto, watu hawaelewi.
Pole.
Tulikuwa hatuko vizuri kabisa. Yaani mimi nikikaa nasema hapa hapa kaliki huyu jamaa kuna vitu anavifanya ananiona mimi mpuuzi. Kwa hiyo akifika tu nyumbani ni moto.
Sasa licha ya watu kuwa wanakuambia huyu mama sio mzuri, kitu gani kilikuwa kinakuzuia wewe kumfuata labda kumwambia nasikia hichi na hichi, ama ulikuwa bado unataka kuprove wewe mwenyewe kwamba kuna kitu ambacho yani utaka upate ushahidi wewe mwenyewe?
Yaani mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Leo hata ukaniambia huyu mtu ni mbaya, mi simkati haraka. Mi napenda nishuhudie kwa sababu sipendi dhana, naogopa dhana.
Ndio.
Kwa hiyo leo ninachokiongea chote hapa ni kitu na uhakika nacho.
Ndio.
Sipendi dhana kwa sababu kuna watu mwingine akiona watu wameshikana, mna yani mmekuwa na urafiki mzuri, mnasaidiana, mna nini, moja kwa moja wataleta fitna.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikataka ni haya nikasema haya nitahakikisha na siku nitaondoka.
Ulipoenda nje gari uliliona?
Mimi sikutoka sasa nje, shughuli ni ya kwangu.
Yeah, okay.
Niko kwenye ukumbi pale, shughuli ni yani yangu mimi na mama. Kwa hiyo tuangalie chakula kinaenda sawa, kila kitu. Kuna program inakuwa, si ndio?
Ndio. Tuendelee.
Kwa hiyo Baada ya hiyo shughuli sasa, vitu vikawa nyumbani ni moto moto. Tumefika nyumbani, yule ex wangu akasema, nimesahau kitu kwenye ukumbi. Akatoka chap, aenda kubeba vitu, uenda kubeba vitu.
Ala.
Okay, sisi tukaona labda kwa vitu ni vingi, lakini naambiwa hiyo kurudi ilikuwa imerudiwa na jambo. Baadaye mimi naposta mastori kwa watu walioyaona, nikawa nasema "Bado hivi haviingii kichwani, sijui yani, nakwambia akija mbele yetu ni mwingine."
Nafika mpaka nyumbani ndio anakuambia nimesahau, kuna kitu nimesahau ukumbini.
Eh, anaenda kufuata. Sasa hivyo vitu mimi nikiviani kama sivielewi, naona tu kama ni vitu yani vya kawaida. Ukumbini mafuta tulipeleka mengi, lazima atolewe, unaona?
Ndio.
Yeah, kwa naona ni vitu vya kawaida, siwezi kusema huyu anarudi kufanya jambo fulani, wala ukimwona
Kahisi labda ni ishara ya upendo, kujali.
huyo mama anavyokuja mbele yako, we mwenyewe utaniambia we muongo, yani alivyokuwa.
Mpole mpole.
Ananiita dada, jamani dada, yani kama hivyo mpaka sauti yani anajifanya kama
Si ndio hivyo yani, mtu ambaye atakufanya ubaya si lazima ajifanye anakupenda kwanza. We give you a
Sasa na sisi ndio hivyo shida sasa, unakuwa huwezi kuvielewa elewa, ila wanamjua.
Zakia, Zakia, naomba udescribe huyu mama tunayemzungumzia, maumbile yake yukoje?
Kusema kweli maumbile yake mi najiuliza huyu ex pale alikuwa anaenda amefunga macho au vipi? Yuko yuko tu kusema kweli, akiwa anaenda uelewe, akiwa anarudi uelewe. Sura ndo hiyo, tumwombee dua eh?
T tatu zote anazo? Ana T tatu zote?
Eh,
Ala.
mhm.
Tako?
Lipo.
Aise. Mishangazi hiyo.
Eh, ni mshangazi yani wa ukweli.
Na yeye ana watoto wangapi?
Ana watoto kama sikosei, ngoja, wanne au watano.
Baba mmoja ama wanaume tofauti?
Wanne, baba mmoja, mmoja baba mwingine.
Baba mwingine. Na ni watoto wakubwa tu.
Wao wakubwa, mabinti wako nyumbani huko wameshaolewa.
Kwa hiyo sasa umeshasikia tetesi, umeshasikia maneno kuhusu kinachoongelewa na huyu mwanamke, na baada ya hapo uliendelea kula vyakula anavyokuletea kwako?
Sasa ngoja nikwambie, baada ya hapo ikawa sasa moto moto nyumbani, yaani nyumbani hapakaliki. Mimi nikaja nikaamua sasa nafunga safari, naondoka kwenye hiyo nyumba ya kwa sababu sielewi tena. Nikaondoka pale nyumbani, nafika barabarani mimi najiuliza, leo kweli mimi wakuwa hivi kwenye gari na vitu vyangu sijui napoenda. Mara naona simu yake ananipigia, ndo nilipopokea pale nikamwambia ananiuliza vipi, mi nikamwambia mi na mitihani, nimeondoka kwa huyo mwanaume lakini sijielewi, sijui naenda wapi yani, njoo kwangu.
Ala.
Nikaenda kwake nikamwambia nitakaa tu kidogo hapa anti, mimi nitachukua sehemu yangu kwa sababu nafanya kazi kiasi tu ya mwezi, nitafute sehemu mimi nitaondoka. Kwa hiyo nikakaa pale kwake kidogo. Kufika pale kwake mwanamke yuko yani anahakikisha mimi sijakosa kitu cha kula. Nikikataa lazima nile. Atatoka alikotoka mbio mbio, anakuja ananipikia. Lakini kuna mtoto wake pale alikuwa ni mdogo, mbona amwangaikii mtoto kaa ananihangaikia mimi?
Yaani anakujali wewe kuliko anavyomjali mtoto.
Eh, mtoto mdogo. Sasa mimi inabidi saa ingine niseme mtoto hajala. Mimi nimwangalie ule mtoto ama rafiki yangu mwingine tulikuwa pamoja hapo afanye kumwandalia mtoto. Sasa zile vitu anakuwa ni mtu analazimisha, yani kashaeka mezani, "Ah, njoo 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 tule," kwa sababu anajua mi kama napenda ugali.
Na hapo chakula anakulazimisha kula. Kula.
Kwa hiyo yani tayari anahakikisha ni pale kaniwekea kile chakula, umeona, nimekupikia ugali ama hivi. Sasa wewe utajisikia vibaya, utaona kwamba "Ah, mtu ameniandalia paka hivi," yani unakuwa sasa ile anafanya kila muda unajisikia ovyo.
Watu wabaya. Ndio.
Basi ila saa mimi tukaenda naye Tanzania, kulikuwa kuna harusi ya shemeji yangu mdogo wake na huyo ex. Sasa tunaenda Tanzania, akasema mtafikia kwa mamangu kwao.
Pale Dar es Salaam, kwa sababu mimi sitoki Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi natoka mji mwingine Tanzania. Kwa kwetu ya harusi iko Dar. Akasema kama hapa Dar basi nitafikia hapa kwangu. Kwa mama yake, sorry.
Ndio.
Tumefikia kwa mama yake. Ila mamangu kuna vitu akawa ananiambia, hii nyumba nzito hii. Kuna vitu haviko sawa, lakini hatuelewi ni nini. Kuna kitu haviko sawa.
Ndio.
Wakipika pale vyakula, mamangu kama ana gunia fulani, kama mbona hii, anaona kuna jambo halijakaa, lakini sasa haya hamwezi kuvielewa haraka haraka, na kama tumeshalishwa sana huko yani.
Ndio. Ndio.
Basi tukawa tunakaa pale, lakini sasa pale kila jambo linaloendelea ex wangu analijua, na alivyo na akili yake mwenyewe anamwambia mama.
Ndio.
Sasa mama ananiambia, huyu mtu mbona ananiambia vitu vyote vinavyoendelea mpaka humu ndani? Nikamwambia mm. Sasa kuna msichana mmoja ndo akaa ananiambia, unajua anayemwambia ni Halima ndo anamwambia ex wako. Mimi naambia sasa Halima na ex wangu wapi na wapi naye vinaingiliana.
Ndio.
Akaniambia mimi nakwambia, mimi nimeona message anamtumia kila kitu, kila habari anayo, na mengine akiandika ya uongo, vitu ambavyo havipo, ili mradi kuchafua chafua, umeelewa?
Ndio.
Sasa mimi nikasema anayenichafulia hivi ni nani? Anayekuwa anaongea vitu vya ajabu ajabu, lakini inaambiwa ni yeye. Sasa kuna siku tumeenda,
Na kwa sababu ulikuwa una ukaribu naye, kwa hiyo ukawa unamwambia baadhi ya mambo yako ya siri, ulimwamini maisha yako, pengine hata matatizo yako ya kwenye ndoa. Kumbe wewe unayemwambia huyo huyo ndio anayekuzunguka.
ndiyo hasa wakati anamwambia huyo kila kitu, mimi nikawa sasa, kuna siku tumekaa, yani tulikuwa tumeenda beach hapo Dar, tuko wengi tunatoka Canada, tulikuwa watu kama nane,
Ndio.
tumeenda wote ndege moja, safari yetu. Sasa tuko pale beach group zima na jamaa zetu wa Tanzania pale, ndugu zetu huko Dar, na huyo ex wangu yupo, huyo mama yupo, yani watu wote tuko group moja eh.
Uko dao uko sasa. Sehemu moja upo na ex wako sasa, hapo hapo ex wako yuko na yule mshangazi.
Lakini si hatujui sasa pale ndo
Na alikuwa amekaa na nani hapo sasa hapo bichi?
nani
Huyo ex wako alikuwa amekaa na wewe?
ex amekaa pembeni ya mama kwa sababu watoto wangu pia walikuwepo. Kwa alikuwa amekuja kama kwa pamoja na watoto, umeelewa?
Ah, ndio.
Sasa mimi niko upande mwingine na wasichana wale, mtoto wa huyo mama ana binti yake, ndio alikuwa tumekaa upande mwingine hapo, lakini wote tu tuko karibu karibu. Sasa mimi nikasema, nikauliza swali.
Ndio.
Sasa yule binti yake alikuwa amelewa, kanywa we, nikauliza swali, jamani, hivi habari zangu zote ama habari zetu sisi kila kinachokuwa kinaendelea mpaka tumevani zinafikaje kwa huyo ex? Binti akasema ni mamangu.
Aya.
Mama akaruka, wewe unanisingizia sijui nini, mi nimesema nini? Umeona?
Kachoma picha.
Ehe, mtoto karibu sana hilo, sisi tukalibeba. Mbona watu wengi kila kitu sana wanasema ni huyu huyu mama. Kwa mimi
Na wewe pale ukujibizana naye chochote?
no, yani mi nikakaa nimechukulia poa, sababu sasa akili yangu imeshaanza kupiga hesabu, kwa nini kila kitu ni huyu.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyorudi tu Canada hapa, yani ile tumerudi, akaja kuniambia mume wangu, yani huyo ex wake yeye sasa, maana kwanza wakati yuko na ex wangu alikuwa na mume.
Yaani yuko na mume wako lakini yupo na mume wake.
Eh,
Ah, kweli anawashwa.
kwa hiyo yuko na mume wake hata kwenye group tuko picha mpaka leo ziko, tuko group zima yeye mpaka mume wake yupo, ex wangu yumo humo ndani, yani group zima. Kwa hiyo nikanini, nilivyorudi huko akawa ananiambia huyu mume wangu anasema isije ikaleta shida kwa sababu umeachana na mumeo, bora utafute sehemu. Kaambia anti, ala, mi nimekuja kukuaga leo.
Ndio.
Mimi nina sehemu yangu, nimepata sehemu yangu nzuri tu na ninaondoka.
Ndio.
Kumbe pale ananifukuza sasa, mambo yao ameshakuwa moto, nazuia.
Usije ukashtukia zaidi.
Sasa wakati naondoka nimetoka mara moja hivi nikarudi kuchukua vitu vyangu vilobaki vilikuwa pale kwake, nakuta kashanipikia.
Ndio. Alijua unaenda?
Ndiyo.
Mama anapenda kupika, ndio kuna uchawi wake nini humu ndani?
He, nakwambia nimefika, rafiki yangu akaniambia usile hichi chakula.
Yeye rafiki yako alikuwa pale pale?
Rafiki yangu tumeenda naye Na haongei Kiswahili. Akaniambia usile hichi chakula kwa sababu mama anakulazimisha sana. Kwa nini kwanza umemwambia umeshakula na amepika? Kwa nini bado anakuambia uendelee kula, analazimisha hivi? Hichi chakula sio kizuri. Nikaambia ah, naona vibaya. Mtu kaweka paka. Nitaambia nakula hata tonge moja mimi, ni ugali. Basi, lakini naona vibaya.
Sema Zakia, utu nao nakuponza.
Labda unajua nikasema ah, labda mtu katuandalia vile anaona tunahamahama. Unajua? Anatusaidia labda ah,
Ngoja nile tu nisikukwaze.
rafiki yangu akamjibu usoni akamwambia mi sili chakula chako.
Du?
Akakataa kula. Mwenzangu mimi nikala. Sasa nimekula, tumechukua vitu vyangu pale tumeondoka. Yaani nikiamka, kwanza ilinipata ndani ya nyumba yake. Muda wangu wa kwenda kazini naamka hivi kitandani, najikuta nimeanguka chini kwa masekunde sipumui, naitiwa ambulance, yani nikawa hali yangu imekuwa ni ya kuanguka tu ghafla. Niko kazini naanguka.
Kitu gani kimewekwa kwenye hiki chakula?
Eh?
Ni kitu gani unahisi kimewekwa humo ndani? Kiliwekwa humo ndani?
Jui, yani nilikuwa nakata moto ovyo ovyo. Kwa hiyo rafiki yangu akaniambia kuwa makini. Rafiki yangu tena ni mwingine huyu anamjua mama kuliko mimi. Akaniambia kuwa makini na huyu mama, jiombee unavyoweza. Huyu mama Tanzania alienda kwa mganga na nimewasikia kabisa, alienda kwa mganga huyu mama, na kwa mganga alichokisema anataka yani wewe akuangushe.
Alafu akishakuangusha wewe ili yeye aweje?
Unaona? Sasa si ndo yeye ampate vizuri.
Hebu kwanza Zakia, mume wako mpaka anaendewa kwa waganga, ex wako huyu alikuwa ni ana hela sana, handsome sana.
Ah, angekuwa handsome labda ningesema hiyo sababu. Hela ni mtafutaji na vile tulivyojiweka nyumbani, unajua eh?
Ndio, pambanaji.
Mnaweza msiwe na hela sana, lakini yale tu maisha mlivyojipangilia wenyewe. Watu mkitoka nje wanawahisi nyinyi na watu wenye hela labda au nini, na wenyewe tu mnavyoridhika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mimi pia nikifanya kazi, yeye anafanya, mimi nafanya. Kwa mimi vitu vingi vya kwangu mwenyewe najipanga mwenyewe. Yaani nikiingia harusini si naingia nimeingia kweli kweli. Kwa yule mama vile vitu anavifikiria mimi nafanyiwa na mwanaume.
Na sasa na huku kwa mganga alienda kipindi kile mlivyorudi Tanzania ama ni kipindi tofauti?
Ah, ni tulivyokuwa Tanzania, yaani pale tuko kwa mamake. Yeye anaenda akiaga mimi natoka kidogo.
Kaenda kwenye mambo yake.
Ehe, na kuna siku pale waliweka chai asubuhi. Roho yangu ikasema sili hichi chakula. Ilikuwa vita na ugomvi, wameninunia wote. Kwa nini hauli? Binti kawaka, mama kawaka, kwani hauli? Sijui nini.
Binti yule yule aliyechoma picha.
Eh, huyo huyo.
Huyu akipigwa vizuri mbona atasema?
Huyo lake yeye na mama yake lao moja. Sasa ngoja nirudi kwa binti kidogo. Kidogo tu na kipande cha kukupa.
Ndio.
Huyu binti huyu alikuwa ndo boyfriend wake ni shemeji yangu mdogo kabisa ya huyo kaka mtu,
Boyfriend alikuwa boyfriend wake na shemeji yako.
tumbo moja, mama moja. Ehe,
Ehe.
huyu binti tunaenda mpaka harusi, anajua ni ya ex wake, maana naye aliolewa.
Ndio.
He, alivyoolewa waka baada ya mwaka sijui miwili wakaachana. Si hata miaka miwili kaa ilifika hiyo harusi ambayo ndio ilotuponza sisi.
Ndio.
Kwa hiyo huyo mama kaenda kumchukua shemeji ya binti yake. Kwa hiyo mama analiwa na kaka, binti analiwa na mdogo mtu, kama unanipata.
Mtoto analiwa na nani?
Na mdogo mtu yani, so, mdogo wa huyo ex wangu.
Mdogo wa ex wako ndio anayekula binti.
Ndiyo.
Mama analiwa na
Kaka mtu. Na binti kazaa na huyo shemeji yangu. Sasa huyu mtoto tunauliza yule ni anakuwa ni babu, anakuwa ni uncle.
Ni nani? Yaani anapewa jina gani?
Yaani mjini wametuachia hapa mtihani, hatujui.
Huko Edmonton hawana kondo.
Oh, wallahi naweza kusema ni laana. Unajua ukidhulumu dhulumu sana eh? Huyu mama kabla hajanitenda mimi alimfanyia rafiki yake hivi hivi, kamchukulia mume
Alimfanyia kitu gani? Ah,
mji walokuwa anaishi, alikuwa akiishi huko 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 Toronto ulipo wewe, sijui kakuachaje.
Alikuwa anaishi huko Toronto.
Ehe,
Hala,
alikuwa Toronto, akaizunguka nyumba ya mwenzake
akachukua mumewe.
akachukua mumewe. Umeona? Na wala alivyochukua mumewe, sasa aibu aibu, akahamia kwetu huku na huku kwetu
Akumbe huko alishaharibu tayari.
huku kwetu wakati anakuja kuanza kuharibu nyumba yangu, akienda na kwa rafiki yangu akimwambia rafiki yangu, ah, mume wako ana aibu, hata angalii angalii juu, yani kuta anaangalia chini. Mwanaume wa kweli huyo wa mume wake rafiki yangu, namsifu huyo mwanaume. Mimi sijawahi kukutana naye macho kwa macho, kwa sababu mimi mwenyewe langu naweka chini na lake chini, na ninamjua miaka zaidi ya 10.
Ndio.
Yani nitakwambia mwanaume haingiliki.
Ndio, huyo mume wa rafiki yako sasa.
Sasa rafiki yangu ndo akaniambia, huyu mama akija hapa ananisafishia nyumba, mara apike. Akapewa, akapigiwa simu akaambiwa, wewe jitulize, yalomkuta mwenzio unajua. Hapo sasa ndo habari zangu zinaanza kwenda, zinaanza kusambaa.
Ndio.
Sasa na mimi mpaka kuhakikisha kweli yuko na huyo ex wangu, niliambiwa na yule demu nilokuambia alikuwa akiniambia kwamba anayemwambia vitu ex wako ni huyu mama. Yule mwanamke akaniambia, mimi leo amenivuruga na nitakwambia wanachokifanya.
Ndio.
Huyu mama muda mrefu yuko na huyu mtu wako, na huyu mtu wako wanakutania kwenye nyumba yako ya zamani. Kama mimi au hautaniamini kwa sababu nakwambia muda mrefu uniamini, nenda kaangalie pale kwako leo utakuta tukio. Sasa hivi hapa ametoka na anaenda huko, anaacha gari yake kwa binti yake, anachukua gari ya binti anaendea pale.
Ili afiche isionekane yuko sehemu.
Nikaenda Na hata mume wake akimfano kama anamfuatilia kwa sababu ana mume aone kama huyu yuko kwa binti yake tu apite, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa mimi nikaenda pale nikakuta ile gari kweli. Nikaenda nikagonga mlango, sijafunguliwa kwanza, nikazunguka kwa nyuma dirishani, naona wanafunga milango, nani madirisha yale pazia wanafunga haraka haraka. Nikamtukana kwa dirishani. Kaambia we malaya mzee, we mmoja wewe. Nikaanza kumtukana sasa. Kama vipi, shuka tuongee.
Ndio.
Natafuta anayechafua sana mjini, kumbe ni wewe, na kumbe ni kwa sababu unafanya hili jambo. Hapo sasa nimeshapewa habari kamili.
Hapo umeamua kumtolea uvivu sasa hapo.
Hapo nimejitoa sasa. Nikaenda kugonga mlango wa mbele, akatoka ex. The way alivyotoka haniruhusu kwenda ndani, yani ananirudisha nyuma nyuma.
Alikuwa amevaa vaje kiboksa na nini?
Amevaa kanzu. Naona alikuwa anamwombea hilo pepo litulie.
Ile jamani, kuna vitu vinauma. Vinauma. Pole sana Zakia.
Asante.
Pole sana. Tuendelee.
Kwa hiyo baada ya hapo nikamwambia tu yule ex wangu, sikia, toka tumeachana mimi sijawahi kukuletea shida ambazo nikikwambia masingo au masingo mama wanavyozifanya. Unajua mabebi mama wana vituko mno.
Ndio sana.
Mimi sijakufanyia shida yoyote, ila nakwambia angalia wanao na nisisikie jina langu, kamuonye huyo mwanamke. Msinione nimekaa kimya. Huyu mwanamke alikuwa rafiki ya mamangu akivaa sare, yaani ndugu ndugu, lakini nakupeni tu onyo, nisisikie jina langu.
Ndio. Kumbe nyoka.
Basi mi watoto kama utaangalia uangalie, kama hujaangalia Mungu yupo. Umeona?
Ndio. Ndio.
Kama ya madawa yatakuzidi we utakuja kuzinduka kwa muda wako. Kwa hiyo akaniitikia, akarudi ndani. Sasa hapo kurudi ndani tena, si ndo mshtuko, tumesanukiwa.
Ndio.
Sasa yule mumewe mi ndo nikaanza kumtafuta, nimwambie bwana, kuna tukio fulani kwa sababu naye ajue
Ili ajue mke wake naye ajue mke wake ana matatizo.
mke na gari anayoendea kufanyia mazina yake huko ni gari ya mumewe.
Mumeo ulivyokutana naye akasemaje?
Ah, mwanaume nimekutana naye nikaongea naye nikampa na ushahidi na kila kitu, nikamwambia na hawa wawili hawa, mi nilimhadisia huyu mama kwamba mi naenda Cuba vacation, hiyo nimeiongelea, lakini nitarudia.
Ndio.
Lakini safari haikuwa, ni kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo nikasema nitaenda siku nyingine, acha hizo tiketi ziende tu.
Ndio.
Muhimu kuweka kazi. Basi yule mama akahakikisha safari ile kaienda yeye. Kwa hiyo ule ukawa pia ni katika ushahidi. Nikamwambia yule mama kaenda na huyo ex.
Alienda peke yake, alienda na ex wako.
Sasa huku kamwaga mume wake, mimi naenda ki business trip. Wewe una business trip gani? Unafanya kazi kwenye hizi nyumba za wazee, kazi yako kuosha mavi. Business trip gani unaenda kuosha matako wapi?
Business gani? Matako unaenda kuiosha nani huko?
Yeah, anaenda kuosha dunia gani?
Kwamba matako ya kule unapangusa dhahabu ya huku ni tofauti.
Kwa yule mume wake kaambiwa na business trip akamwitikia tu ile kwa kuguna fulani.
Unapandia mpaka ndege. Ndio.
Umeona? Basi baada ya hapo
Yangekuwepo matako ya hivyo, mbona tungekuwa tushaondoka Toronto. Kwenda kuosha matako Cuba.
basi mi nikamwambia mume wake hakuna cha business trip hapa wala cha nini, wewe unaibiwa.
Asante Mashibai.
Sasa yule mume wake kama naye kapata mshtuko, unajua lazima tena nikimtajia na nani, kwa sababu huyu mwanamke akimwambia tuwasuluhishe Zakia na mumewe, sijui siku hizi mumewe amekuwa nini hivi vile, anatia huruma.
Ndio.
Wakienda dina amchukue ambebe, yani wamchukue huyo ex wangu kama mtoto wao.
Eti kana kwamba wanampoza and they are calming him down. He's very stressed.
Ehe, eti wajaribu kusuluhisha, kumbe hapo wanamzunguka na huyo. Basi yule baba nikamwambia, wewe katafute ushahidi mwenyewe kama mimi utaniamini. Unajua ngumu kumwambia mtu wake kwamba anafanya hivi ama watoto wake.
Na yule baba ulivyomwambia alishtuka ama unahisi kama alikuwa ameshasikia sikia hizo fununu?
Hajawahi kuzisikia na hajawahi kutegemea ita
So he was also shocked and surprised.
ehe, yani kuliko mimi, kwa sababu mimi afadhali nilikuwa nishaachana na huyo bwana yani. Kwa kusikia chochote sioni shida tu, ni kwamba nilichojua ni kwamba walikuwa kabla sijaachana naye, hivyo ndo vitu unavishangaa, kumbe kulikuwa kunaendelea hivi.
Yani Zakia usingekuwa Mswahili, angekuwa watu wengine na wafahamu, angemchukua na yeye mumewe. Twende.
Ehe, na watu walitegemea hilo, lakini nikasema kama yule alikuwa ehe, watu wengi yaani kila mtu anakuja na ushauri wake, ila nikasema kama huyu mumewe nilikuwa nikimuita anko na yeye ni anti, heshima haitashuka.
Kuna watu watakuwa kuambia hicho kitu. Ndio.
Heshima haitashuka, itabaki pale pale.
I see.
Kwa sababu kanizidi umri. Kwa nini nikawa na mtu ambaye ni mzima kwangu na mheshimu, yani nampa heshima yake.
Alafu yeye ajiheshimu.
Ehe, kwa hiyo yani
Labda niulize swali. Ex wako alikuwa na miaka mingapi?
Ex wangu hapo alikuwa kwenye 30 na
30 na anatembea na ngoma ya 50 na kitu.
Yani hapo na huyo mama ndo alikuwa anaitafuta naye 50 huko. Hii imetokea kidogo ya imetokea kidogo miaka ya nyuma, lakini mpaka leo tunakuja kuliongelea.
Anaitafuta.
Ina maana kuna matukio yameshakuja kutokea makubwa hapa karibuni, ndio maana mpaka leo tumefikia huku, na sivyo mimi ningeendelea kukaa kimya, eli usingejua chochote.
Ndio. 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 Na lazima ndio.
Kwa sababu ukificha aibu ya mwenzako na yako itafichwa, lakini naona pia huo msemo kuna saa hauendi.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Anahitaji sasa ni kama ni dunia nzima ama ni vipi, huyu mama lazima ajielewe kwamba anayoyafanya si sawa, ameshaharibu nyumba za watu nyingi.
Sio mazuri. Ndio.
Na sio tu kuharibu nyumba, anaharibu yani anafanya ushirikina, anafanya vitu vingi vibaya vibaya, alafu wewe ukalale na shemeji ya mwanao.
Ila mashangazi sio watu. Kwa hiyo sasa kila watu wengi sana wanajua hii story huko Edmonton.
Ah, hii story ilitrend we na bado iko, yani haipoi, haizimi.
Ndio. Na watu wanavyosikia hivi ni kitu gani ambacho wanakisema?
Wakisikia kuhusu hili jambo, yani watu wanaosikia hivyo wanasema, ah, Zakia huyu mama ameshafanya sehemu ngapi? Kwa hiyo kufanya kwangu lilikuwa linasubiriwa.
Naomba niombe watazamaji wetu, kwa yeyote ambaye yuko hapo kwenye comment section, ungekuwa Zakia ungefanya kitu gani? Hebu tuanze tusome na comments za wadau pia. Ungekuwa wewe ndio Zakia, kitu gani ungefanya? Ungekuwa wewe ndio Zakia, kitu gani ungefanya? Ehe, naomba comment zishuke hapo, comment fupi fupi. Ungekuwa wewe ndio Zakia, kitu gani ungefanya? Ila Zakia, mimi nikwambia kitu, una roho ya uvumilivu sana.
Naam.
Una roho ya uvumilivu sana, kwa sababu sidhani kama kila mwanamke ana uwezo wa kuvumilia kama wewe ulivyo na uwezo wa kuvumilia hivi. So kwa hilo naomba nikupe big up kwa kweli, una roho ya kuvumilia na roho ya upendo, sijui niseme ndio utu, eh? Okay, nasoma comment ya kwanza. Malumbano anakuambia ningekuwa mimi ningemchinja huyo mama nikaozee jela. Huyo Malumbano huyo. Ehe. Yan Santana anakuambia alichokifanya Kiswahili sana ndio kilichotakiwa. Sasa huyu sijaelewa pointi yake, sijaelewa pointi yake. So sasa Zakia, huyu mama ni dhahiri kulingana na unavyoeleza atakuwa anatumia nguvu nyingine ya ziada, utamaduni.
Naam, ndio, na hilo na nitakwambia hilo. Huyu mama hana haki. Unajua kuna hiyo mishangazi inaosifika ina hela, labda hela ina mashepu shepu.
Lakini sasa huyu hana hela, anaosha matapo hela anatoa wapi?
Hana moja, hana moja. Yuko Canada miaka, lakini ukiona anapokaa wewe utajiuliza, wewe mama unafanya nini? Hao wanaume wote ulioaiba wewe, mbona unaishi sehemu hivyo? Ukifungua friji lake mende wanatoka. Mi nimeenda kukaa kwake, mi kwangu msafi, najisifia yani, mashallah, lakini nafungua friji lake mende wanatoka.
Wapi? Nyumba yako si naiona?
Nikawa namwambia rafiki yangu, tusafisheni nyumba. Yaani nakwambia na
Kanada hii mende, mtu ana mende ndani ya nyumba.
ngazi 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 hazidekiwi, mimi ndo nadeki. Yaani namsafishia ile nyumba yake, namshangaa bafu lake siwezi kuingiza mguu kuoga mpaka nilioshe.
Ndio.
Kasema ni vipi huyu mwanamke? Sasa kuna siku nikawa nataka shati ya kuvaa juu haraka haraka, binti yake akana nini yeye akaniambia iko kaangalia kabatini kwangu. Nikamwambia sawa anti, naenda kuangalia hivi, sijaweza kuchukua nguo. Rafiki yangu akaniambia nguo za huyo mama utazivaa wewe, yani chafu chafu zina stains, unajua utafikiri mtoto wa miaka 3. Kasema mama vipi?
Namuonea huruma sasa huyo na huyo mumeo atakuwa anapita na mambo mengi huko.
Sasa basi huyu mama akanini, yani story imeendelea sasa kwa muda mrefu, yani wakafanya kama kuoana sasa, kuonyeshea vizuri kwamba wao
Ndio. Wakaoana mpaka na kuoana.
wakaoana na wifi yangu akaisimamia harusi, na huyo wifi yangu huyo leo naona nitamtaja kidogo, kwa sababu wifi yangu ni kwanza ni mkosefu wa adabu, na hii familia yao nilishaishindwa kutokana na walivyo.
Ndio. Snitch.
Mimi nikikwambia watu sasa, nilivyoachana na huyu mwanaume, watu wakajiuliza mbona huyu mwanaume anaonekana mpole? Wakaanza kuniwekea mimi sifa za ajabu ajabu, japo hawajui ndani kuko vipi. Ila kuna wamama
Wanakubadilishia faili.
wakawa wanasema jamani, nyie hamjui huyu msichana ameishi na mwanaume miaka 10, leo tu ameamua kuchukua vitu vyake ameondoka. Nyie hamlijui kuna jambo.
Ndio.
Sasa mi sababu ya kuondoka ni hivi, wakati mwanaume ananifanyia safari ya kuja huku Canada, familia yake haikupenda kwa sababu walipendelea mdogo wake ndo haje ala ni aje huku, lakini sasa kisheria huwezi kumleta mdogo wako kirahisi, si unajua sheria za huku, lakini mke unaweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa akawa ameniwekea kama chuki fulani kutoka kwenye harusi, walikuwa wanasumbua sumbua. Ilifika time babangu akawa ananiambia mwanangu, kama yani hapo shehe anakuja kuuliza kama nimekubali au vipi. Babangu akaninong'oneza sikioni, ukikataa navunja kila kitu, usijali chochote.
Yaani ukikataa nini?
Nikikataa ndoa, yani kama sitaki ifungwe.
Na kwa nini kulikuwa kuna ulazima wa wewe kukubali au kukataa?
Unaona?
Tayari watu wameshazinizini huko.
Yani babangu alikuwa tu amehisi kuna kitu hakiko sawa. Umeelewa? Eh?
Ndio.
Hajawapenda familia ya huyu mwanaume kwa sababu hawakuwa yani, kuna walileta shida shida sana kabla ya harusi, alafu pia mpaka harusi inafanyika na nini, yani kuna vitu tu mnavipatapata mnaona sio sahihi.
Ndio.
Sasa mama mkwe wangu akawa changamoto kiasi ya kufikia kumropokea mama yangu na kumwambia kwamba nikipata mtu anaenda huko Canada, mi nitatumisha makombe, nataka Zakia na huyu mwanangu waachane. Unaelewa?
Yaani mshangazi ameroga huku, ameroga mpaka familia ya
Sasa kuna shehe ehe, kuna shehe amesema naweza kufanya hivyo.
watu wanaroga.
Sasa mama yangu akuniambia akakaa nalo ili ndoa yangu isife.
Mm.
Ila nikapigiwa simu na nyumbani huko Tanzania, nikaambiwa mama yako amekuficha Zakia, lakini watakuja kukuondoa hapo, huna miguu.
Ndio. Kuna mtu anauliza huyo mshangazi ni kabila gani?
Huyo mshangazi ni Mrangi, kachanganya sijui na upuuzi gani mwingine, babake hata amjui,
Mm. Ye mwenyewe amjui hata babake.
babake amjui na familia ya babake nasikia ilimkataa.
Na kuna hiyo harusi ulienda Zakia?
Harusi ya
Mumeo sasa anamuoa yule mjimama. Ulienda ama ulisikia tu kanani?
hivi wewe Eli, wewe mimi niende kwenye hiyo harusi, si nitakuwa jela? Maana mimi ningelivurumusha.
Ndio.
Alafu pia sitaki kwamba mi simpi mwanaume bichwa kwamba aone mimi nina wivu.
Napenda sana.
Mi sina wivu kwa sababu mpaka nimekuacha. Mi sishindani kibamia, umeelewa?
Ndio. Wow.
Yeah, sishindani kibamia. Kama yeye kafaidi, mwache achukue.
Kumbe alikuwa na kibamia, ulikuwa unavumilia tu.
Tunaona sasa.
Mm. Kuna mtu anasema hapo Warangi ni wachawi sana.
Ehe, ni Mrangi na nimeambiwa mama huyo ni Mrangi. Sasa Eli, ngoja nikugusie kitu.
Ndio. Ndio.
Imetokea miaka 2 iliyopita.
Mm.
Nimepata kazi nzuri, nikawa naenda kazi mimi.
Mm.
Siku naingiza mwezi mmoja kazini, naondoka kazini usiku, narudi nyumbani, nimepata ajali mbaya.
Mm.
Alokuwa pembeni yangu hajaumia, ila mimi
Wewe ndio umeumia.
ni bahati kwamba niko hai leo, ndio maana nayazungumza hapa.
Mungu yu mwema.
Wewe umeniona, ni bahati niko hai, sawa, kwa sababu madaktari pia walishakata tamaa.
Ndio. Ndio.
Ila sasa huyu mama, mimi kabla ya ajali yangu namuona akinitokea, mara anataka kunipa chakula, nahisi kama analala hivi, afu namuona mara
Yaani kama njozi fulani hivi.
maruerue fulani tu namuona, nikaanza kuambia nyumbani, mbona huyu mama anazidi kunijia kwenye mandoto, mbona anitafrani?
Mm. Kila wakati.
Alafu alikuwa akitoa kauli, nitahakikisha mwanao haingii kwenye nyumba hiyo ya baba yao. Sasa mama mbona anazidi, ndoto zimekuwa tafrani yani. Basi ajali nilopata mimi leo kuwa hai hapa, madaktari wanashangaa nakuwaje mimi niko hai.
Ndio. Yaani hiyo ajali ilibidi kumalize wewe.
Niliingia kwenye koma. Wakati ninatoka kwenye koma nikapelekwa ICU,
Mm.
akawa wanakuja watu wangu sasa, hospitali ilifurika mpaka watu wanazuiliwa.
Ndio.
Wakawa na yeye akaja mmoja wapo, anakuja kuniona, anakuja kuniona nini?
Alikuja mpaka hospitalini
Ndiyo kwamba hajalimaliza la kwake.
kuhakikisha kama umekufa au bado mzima.
Na hapo sasa, wakati niko ICU naona watu wanakuja, siwezi kuongea kwa sababu nilikuwa nimetiliwa dude kwenye mdomo lile, na nilikuwa niko vibaya nikwambie, ila wale wanakuja anti zangu wengine ambao walikuwa hata mashoga yake yeye, yani wao ndo walikuwa marafiki na huyo kuliko hata, umeona, eh?
Ndio. Mm. Ndio.
Wanakuja wananiambia huyu ni Halima tu, ni Halima, Mungu amlaani, Mungu amlaani, huko wananiombea dua watu wote, mpaka sasa nina message kwenye simu zangu, huyu ni Halima, ni Halima, ni Halima, Mungu amlaani, dua Halima, dua jina Halima.
Walikuwa washajua ndio. Mm. Ndio. Mm.
Leo mimi nitakwambia sasa, yani mimi sasa niko pale nasema ah, mimi mwenyewe naanza kuamini hii ni Halima kweli, maana nimemuona mno,
Mm. Halima anakuja hospitalini ulimuona?
sikumuona, hakuruhusiwa kuingia.
Akuruhusiwa na madaktari ama wale marafiki zako walikataa ingia?
Madaktari, marafiki zangu, nitakupa story baada ya hapo. Marafiki zangu hawakumuona, hospitali isingetosha.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo Halima huyo anakuja pale, ndo mmoja wetu akamuona, lakini walikuwa wamerudishwa wote mpaka na wao, kwa sababu hospitali ilikuwa imejaa sana, alafu mimi nakuwa sipumziki.
Mm.
Umeona eh?
Ndio.
Basi nikatoka hospitali. Baada ya hapo nikamwambia mamangu, mimi sitalipiza, mi ninaupokea na huu mtihani tena wa pili, mitihani yangu bado haijaisha.
Mm.
Nikamwambia na huu naupokea, ila Mungu atanilipia. Mimi nikinyanyuka mtu anadondoka. Sasa nitakupa kisa, kwa sababu umeuliza marafiki zangu kama wali Walimuona.
Zakia, wewe mbona ni mtu ambaye una roho ya pekee kabisa.
Yaani mimi sijui hata.
Mimi nakwambia ningekuwa mimi pale pale hospitali nikiona tu sura yake, hata kama nipo kwenye koma, lakini vidole vinatembea, hii angeipata. Tuendelee.
Kwa hiyo nikatoka, yani kwanza nikwambia hospitali ilikuwa kwenye room, mtu akiondoka, sababu sisi Waislamu si unajua tena dua hazisimami hapo. Mji ulitetemeka, nimelazwa.
Ndio.
Mji ulitetemeka mpaka huko Toronto kote, nakwambia kama niseme nilikuwa ni maarufu, maana najulikana, lakini sijulikani kwa ubaya.
Ndio.
Kwa alhamdulillah nilikuwa na watu kibao. Si, room yangu haitulii. Ila mtu akiondoka namuona mtu kanisimamia pembeni yangu, mara amekaa kwenye wheelchair kama jini, sio jini, mara nazibwa pua, naona kama sihemi. Akija mtu ananiombea dua, lile dude linapotea. Nikawa nasema mimi kuna mtu lazima ikaniweka chini. Sasa madaktari wakawa wanaanza kutoa habari kwamba muda wote mwili wangu usubiriwe.
Sio kawaida.
Kwa rafiki yangu mmoja alienda nyumbani akumwambia hata mama yangu, yeye alisemeshwa na daktari, akaenda nyumbani akawa anaandaa mazishi.
Unasema?
Ndo nakwambia.
Huko hospitalini rafiki yako kaenda kuandaa mazishi nyumbani kwa sababu anategemea muda wote simu inapiga.
Sasa Daktari alimwambia pembeni, akamwambia hali sio.
I see.
Kwa hiyo lakini kwa uwezo wa Mungu alikuja anti mmoja na mumewe. Hao unaweza kusema wameniokoa. Yule anti akaniuliza kwenye masikio kwa sababu sijibu.
Ndio.
Zakia, unaijua Ayat Kursi? Nikamwambia ndio. Yaani kwenye roho yangu nasema ndio. Na alafu nasema huyu, yani najiongelesha mwenyewe kwa nafsi. Huyu anti ananiambia nisome ili dudu liondoke pembeni yangu. Kwa sababu kuna mtu amenikalia pembeni ambao
Wao hawamuoni ila wewe ndio unayemuona.
mimi namuona, watu hawamuoni. Kwa hiyo nikasoma Ayat Kursi kwenye nafsi, likaondoka, halijawahi kurudi. Na ndo hapo sasa nikaanza kutingisha vidole, nikaanza kurudisha sasa fahamu.
Uchawi upo nye. Mimi unasikia watu wasema uchawi hauvuki bahari. Hao wanaupitishia wapi?
Wallahi sijui. Yaani sijui, lakini mi ni mtu wa pili au watatu ambaye anahadisia kwamba anamuona mama na vitu vinavyo hivi ninavyokuambia. Kwa sababu sio ndoa, sio mtu mmoja kamtenda, katenda watu wengi. Na we paka uamini mama, huwezi kuamini mama ni mchawi paka anaweza kulala na shemeji ya mwanae.
By the way. By the way, mtu mpaka unaweza kulala na shemeji ya mwanao, shemeji wa mwanao, it's not normal. It's not normal kwa kweli. Watu wanalo, yani yote tu mwanaume. Hii yote tu ni mwanaume. Akuchukulie mwanaume, akuchukulie ndoa yako ili yeye ndo alee watoto wako. Alafu afaidike na nini?
Hapo sasa.
Jamani, kabla tujaendelea, kama mnanisikia ninyi wanawake ambao mnatizama hii live, acheni roho mbaya. Acheni roho mbaya. Acheni roho mbaya. Acheni uchawi. Acheni kuloga wenzenu. Acheni kuchukua wanaume wa wenzenu. That is not how life is. Acheni kuchukua wanaume za wenzenu. Wewe kama una upwilu, uweze ukafunga hilo tundu lako hapo chini. Acheni hayo mambo. You understand? Acheni hayo mambo. Acheni hayo mambo. Acheni hayo mambo kabisa. Watu Canada wamekuja kutafuta, sio kutafutana. Kwa punguzeni hivyo vitu, acheni kuingilia ndoa za watu. Maisha yamekushinda. Shida yako ni nini? Shida yako ni nini? Haya. Huyu hapo sasa mleta kumuua, Mungu kamstiri. Bado yupo. Bado yupo. Na hiyo picha tunaiomba, tunaomba hiyo picha ya huyo nani? Anaitwa nani?
Anaitwa Halima. Halima Jedi.
Tunaomba picha ya Halima. Tunaomba picha ya Halima. Jamani, kama mja follow Tanzanians Living in Toronto, nendeni mkaifollow account ya Instagram Tanzanians Living in Toronto. Hii story na upload YouTube kwenye Diasporatz, itakuwa YouTube leo leo. Itakuwa YouTube pamoja na picha ya huyo Halima. Itakuwa YouTube na itakuwa YouTube ya Diasporatz.
Diasporatz itakuwepo huko leo na picha ya Halima tutaitoa siku ya leo. Kukomesha vitendo kama hivi, acheni kuchukua wanaume za watu, acheni kutembea na wanaume za watu, acheni kuiba wanaume za watu, acheni hiyo tabia, sio nzuri, sio nzuri kabisa. Na sitaki nishauriwe. Kama mpo huko mnapanga kuja kunishauri, sitaki kushauriwa. Mnaelewa ninachosema? Sitaki kushauriwa. Haya, tunaendelea. Wenye comments, wenye ushauri uwekeni hapo chini, tutakuja kusoma huko pembeni. Ila wanawake mmezidi, mishanga zimezidi. Kuwa na tako haimaanishi kuwa malaya. Mnaelewa ninachosema? Kuwa na tako haimaanishi kuwa malaya. Kuwa na tako haimaanishi kuwa malaya. Tuendelee Zakia.
Haya, sasa nikupe yalotokea juzi, kwa sababu mimi mkimya, si yani simfanyii shida, lakini na watu wangu.
Ndio.
Nikikwambia nina watu wangu ajichunge.
Ndio.
Wako watu walioumia kuliko mimi mwenyewe yani. Wako watu wapo yani. Kwa hiyo kulikuwa kuna shughuli ya kwangu juzi juzi hapa ambayo tumeipanga mimi na marafiki zangu.
Ndio.
Umeona, imeshakuwa miaka 2 sasa, hata nina nafuu. Kwao wanatafuta kufanya vitu ambavyo mimi nifurahi, nijione kwamba narudi kama zamani.
Ndio.
Nisiwe na ule upweke na nini. Kwa hiyo tukafanya shughuli yetu. Imeenda, ilikuwa ni nzuri, imependeza.
Ndio.
Ila huyu mama kahakikisha amekuja paka kwenye shughuli yangu. Mimi najua anakuja, sijamwambia hata mtu mmoja.
Ulijua anakuja?
Najua anakuja na hakuna anayejua zaidi yangu.
Na alilipa kiingilio.
Nishapigiwa simu, nimeambiwa fulani anajipanga kuja.
Unahisi kilichokuwa kinamleta ni kitu gani?
Alikuwa anakuja kwenye shari kwa sababu shughuli ya usiku kwanza. Unajua wanawake tunavovaa.
Ndio.
Mimi mwenyewe na hali yangu nimevaa yani. Yeye ambaye yani una watu wanavaa pale heels, wanavaa hata kama huwezi kiatu kirefu.
Walitaka kuvalia heels.
Yani unataka uvae, unatakiwa uvae, unaenda kweli kwenye party usiku, unaenda umevaa. Kaja amevaa raba. Wewe raba. Alafu sijui hata huko kijijini kwao wanafanya vipi shughuli, lakini mimi sikumuelewa.
Labda alikuwa anaenda kupanda milima.
Kaja kavaa raba, kaja kishari. Rafiki zangu wananiambia makeup yani kama kapakwa masinzi usoni. Kaja mchawi mchawi.
Mchawi mchawi.
Nahisi madawa yameshakuwa tena hayafiki. Na nimemuoma nimenyanyuka.
Haamini kwamba unaweza kuandaa show. Ehe, kuna mtu anauliza nani kamwalika?
Alomwalika manake amekuja na huyo wifi yangu wa zamani ambaye huyo ninaona ni mchawi mwenzake.
Lazima mchawi lazima atembee na mchawi mwenzake.
Ya, huyo ni mchawi mwenzake na ndo shida kweli kwenye familia ya huyu bwana nilikuwa nimeolewa. Huyo ndo matatizo. Huyo ndo fitna. Yaani wanasemaga mawifi ana matatizo.
Wakaja kwenye show. Na uliwaona?
Hapana, bahati tu nzuri Mungu naye anajua alonusuru nalo. Maana alikuwa nafikiri anakuja kumalizia, anaona ananyanyuka. Kwa hiyo mimi bahati nimechelewa tena, nakwambia kuchelewa wenyewe tuko nyumbani. Mara mimi na rafiki yangu mmoja tunatafuta kitu, yani kitu ambacho kilikuwa mbele yetu hatukioni, yani visababu sababu tu vya kuchelewa. Umeelewa?
Ndio. Shangaa tu
Wenzetu wako nje kwenye gari.
mbona tukio lina mambo mengi? Mara kutokuelewana, mara nini?
Ehe. Sasa akaja kwenye ukumbi yeye na huyo mshenzi mwenzake. Walivyofika hapo wana lazima ya kuingia.
Bwana alikuja naye.
Na bwana pia.
Du.
Ehe. Na bwana na shemeji ambaye huyo mama mtu yuko na shemeji yani ex wa nani wake huko wa mwanae. Ehe, wako wote yani wako group.
Ndio.
Wamekuja shari shari. Umeelewa? Lakini marafiki zangu walivyowaona tu, japo hawajui kama mi najua, wakawazuia, hamuingii ndani.
Ndio.
Rafiki yangu mmoja tena, Mungu amweke ampe na umri, akawaambia mnaingia ndani, labda mnilaze mi chini mnikanyage.
Simkarudishia tu kiingilio chao, kwani lazima waje, waingeenda sehemu nyingine.
Wakapewa kiingilio chao wakarudishiwa, lakini sasa hawataki kukubali, yani waling'ang'ania kwanza waingie.
Alikuwa ana jambo anakuja kulifanya.
Sasa Zakia, mimi na swali. Ulijua anakuja, kwa nini hukumwambia hata mtu mmoja? Angekufanyia ubaya je?
Sasa mimi maanake unajua tena ndo muogope mtu mkimya umuogope. Mimi nilikuwa anakuja lakini nilikuwa nimalizane naye mwenyewe.
Ah.
Sasa lakini sikutaka lile tamasha, sikutaka watu wajiandae, pengine ingekuwa mbaya zaidi.
Ndio kafanya matanga.
Kila mtu ana hasira naye.
Ndio. Ndio.
Umeona?
Huyu mwanamke ana ujasiri.
Kaja nakwambia yani, lakini aibu walioondoka nayo, waliojipamba, waliovaa, alafu unarudishiwa mlangoni, sijui aibu kiasi gani hiyo.
Mume kamchukua, lakini bado anakufuatilia na wewe.
Yani mimi bado hajamalizana, sijui kuna kitu gani ambacho hajakipata.
Na hujawahi kumfanya kitu chochote huyu mwanamke.
Jamani, nikikwambia mara ya mwisho yani nimeongea na huyu mwanamke, tulikuwa tukisaidiana huyu mama, saa ingine mimi namtumia hela, yani saa ingine kuna vijambo hivi, yani ndo mara ya mwisho mimi na yeye.
Sasa huyu ambaye ulikuwa unamtumia hela huko Cuba ameendaendaje?
Sasa hapo mimi nimeshakuwa tena sio rafiki yake, kashaeka uadui.
Huko Cuba alikuwa anaenda na hela gani?
Sijui kama ana labda anajinulia mwenyewe huyo bwana, anamnulia, wanahongana ama wanafanya nini, hata sielewi.
Zakia, pole sana.
Asante.
Watu wamekusikia na naamini watu wamekuelewa, na mimi kama mimi ninaomba ukishamjua huyu mtu ni mtu fulani, kuwa naye makini sana, kuwa naye makini sana, kuwa naye makini sana. Watu wanaomba picha, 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 umesema utanitumia.
Picha inakuja, unajua ana sura moja ngumu kwa watu wengi hawapendi kuweka kwenye simu zao. Ana sura ya utatanishi.
Utapasua simu, simu zitastack, simu zitastack. Sura ngumu unaweka kwenye simu, unawekaje? Zitajaza memory card. Kwa hiyo hapa naomba watu wawili watatu tutoe ushauri, tumshauri Zakia, then after hapo tumwache Zakia endelee na majukumu mengine. Hii story mtaikuta kwenye Diasporatz leo, itakuwepo pale baadaye. Ehe, itakuwepo pale baadaye. Kwa hiyo msikose kuangalia Diasporatz baadaye, mtaiona hii story, mtamuona na huyo Halima mwenyewe. Ehe, mtamuona na huyo Halima mwenyewe. Tunaendelea kukemea, tunaendelea kupinga na tunaendelea kufokea vitendo kama hivi. Baki na mume wako.
Unapata picha na Halima na mama yake.
Ehe, nani tuna binti yake naye picha yake unayo?
Binti yake picha ninayo na sahii ameolewa huyo, kwa hiyo kama namuona kama tu anapelekwa pelekwa na mama huyo.
Tumwache. Ah, okay, tudeal na yule wa pili.
Kwa sababu mama anavunga vitu vingi kwa binti. Kwa hiyo binti akifanya vitu vyake vya kipuuzi, mama anakuwa anavivungia. Maana huyo binti kaenda kuzaa na huyo ex wake baada ya ex kuwa ameshaoa. Kwa binti naye kaenda kuharibu ndoa ya nani? Ya shemeji yangu wa zamani.
Kwa hiyo malaya ameunyonya kwenye maziwa ya mamake.
Ndiyo, yani kwa hapa ni huyo mtoto kazaliwa baada ya ile harusi tulioenda Tanzania. Tumeenda paka na huyo binti na huyo mama tumeenda naye kwenye ukumbi. Kwenye holi, yani tumeenda naye kwenye harusi ya huyo kijana. Tumerudi huku binti yake anazaa na huyo kijana. Sasa niambie hapo.
Zakia,
Tunahitaji picha yake, naye ni mchafu kama mama yake.
Zakia, tuma picha hizo. Mimi kwa sasa hivi naomba nikushukuru kwa muda wako uliotupa. Asante sana. Sasa hivi naenda kupandisha wadau sasa, wadau wa TikTok. Ehe. Wale ambao mngependa kupanda kwenye live hii, naomba mrequest live hapo, tutaendelea kuidiscuss hii kitu. Tutaendelea kuidiscuss hii kitu. Pandeni hapo, requestini live. Zakia, asante sana. Lakini neno la mwisho Zakia, kama Halima anasikiza hii live, neno lako la mwisho.
Eli, neno langu la mwisho Eli, sio kwa Halima peke yake na kwa wengine wote alioshawatenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nawaambia hivi, kisasi ni haki ambacho sikukilipa, ila tu kuja kama hivyo kwenye shughuli yangu na kuja kishari, na baada ya matatizo yote nilopitia, ndo maana mimi nimeingia hapa, ni kwamba wale wote aliowatenda, kama mimi ndo nilokuwa Mungu kanichagua, basi nitawalipia.
Ndio.
Basi mimi ndo nitaanza. Kama kumchafua nitamchafua zaidi ya yeye alivyofanya. Yaani hii ni ahadi nimeitoa, na ninakushukuru Eli kwa kunisaidia, na wewe umeniona hali yangu, unaona hata mtoto wangu kumbeba kwa shida, mtu ambaye nilikuwa nikihangaikia familia.
Ndio, ndio, ndio.